Thank you very much. Good morning, everybody. Mambo. We are, as you know,
Imefichuka sababu tano Msuva kusaini Young Africans. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa wakati huu ni kuhusiana na tetesi za usajili wa dirisha dogo ambalo limekuwa la moto tangu kufunguliwa kwake Desemba 15 mwaka huu na likitarajiwa kudumu mpaka Januari 15 mwaka 2024. Sasa taarifa mpya ni kuhusiana na sarakasi za usajili wa nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nitakusomea taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti kupitia kwa mwandishi Elia Solomoni, ambapo inasema faili la mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ambaye kwa sasa yupo nchini mara baada ya kumalizana na JS Kabylie ya Algeria limetua kwa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ambaye aliwaambia mabosi wa timu hiyo na uhitaji wa mshambuliaji wakati kama itawezekana katika dirisha hili dogo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti hilo limelipata ni kwamba inaelezwa Gamondi amevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo, hivyo kazi imesalia kwa viongozi kumalizana naye, kwani walianza mazungumzo naye tangu walipopewa mkono wa kwaheri na JS Kabylie. Msuva ambaye ana umri wa miaka 30 hakuwa na wakati mzuri akiwa na JS Kabylie, kwani katika michezo 6 aliyochezea timu hiyo kwenye Ligue 1 Professionnel hakufunga wala kutoa asisti. Hata hivyo, mabadiliko ambayo yalifanywa na benchi la ufundi nayo yametajwa kuwa sehemu ya kushindwa kuonyesha makali yake. Mabosi wa Yanga wapo kwenye mazungumzo na Msuva ambaye anasubiri muda aripoti kambini, akiwa sasa hivi yuko na kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kujiandaa na fainali za mataifa ya Afrika AFCON ambazo zinatarajiwa kuanza mwezi ujao huko nchini Ivory Coast. Japo hii sio mara ya kwanza kwa Msuva kuhusishwa na Young Africans, lakini hizi hapa ni sababu tano ambazo zinaweza kumfanya mshambuliaji huyo kurejea tena Jangwani ambako alijizolea umaarufu mkubwa kabla ya kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Sababu ya kwanza ni amepata alichokitaka. Licha ya kuwa bado umri unamruhusu kuendelea kucheza soka la ushindani, tayari Msuva ametengeneza mkwanja mrefu, kitu ambacho alikuwa akikihitaji wakati akiondoka Tanzania mwaka 2017 alipotimkia Difaa El Jadida ya Morocco. Msuva yule ambaye alikuwa akiichezea Yanga ni tofauti kabisa na huyu. Alitengeneza pesa nyingi akiwa Morocco, achana na zile ambazo alipata kama sehemu ya usajili, posho na mshahara, lakini ile kesi yake dhidi ya Wydad Casablanca alipata zaidi ya dola za Marekani 700,000, zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Hakuishia hapo, Msuva alipata dili nono la kwenda Saudia ambako alijiunga na Al Qadsiah kwa kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Huko nako inaelezwa alitengeneza fedha nyingi ambazo ziliendelea kumweka katika nafasi ya kuwa miongoni mwa wachezaji matajiri zaidi wa Kitanzania nyuma ya Mbwana Samatta ambaye inaelezwa hakuna hata mwanasoka mmoja anayefikia hata nusu ya kile ambacho anacho. Mara baada ya kumaliza mkataba wake kumalizika huko Saudia, Msuva akatua zake Algeria ambako nako amevuna mkwanja mara mbili, moja wakati akisajiliwa na pili mkataba wake ulipovunjwa na JS Kabylie siku chache zilizopita. Sababu ya pili ni ukaribu na familia. Hakuna kitu kigumu ambacho kimekuwa kikiwapa wakati mgumu wachezaji wengi wa Kitanzania na kwingineko duniani kama kuwa mbali na familia zao, kuishi sehemu ngeni ambako kila kitu kinakuwa kipya kwao, tofauti, tofauti kabisa na nyumbani.
Kwa zaidi ya miaka 5 ambayo Msuva amekuwa mbali na familia yake, anaweza kuona kuwa huu ni wakati sahihi kwa yeye kuwa karibu na familia yake, hata kama itakuwa kwa kipindi kifupi, huku akiwa na hesabu kubwa wakati wa dirisha lijalo la usajili. Moja ya thamani yake inaweza kuwa imepanda, hivyo anaweza kutengeneza mkwanja zaidi. Sababu ya tatu ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushiriki wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inaweza kuwa kigezo cha Msuva kufikiria mara mbili mbili juu ya ofa yake ya kujiunga ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambapo anaweza kuitumia kama jukwaa la kuonyesha makali yake. Wachezaji wengi wakubwa wamekuwa wakishawishika kujiunga na timu fulani kulingana na ukubwa wake na hata ushiriki wake kwenye michuano mikubwa, japo muda mwingine mkwanja nao huwa sehemu ya ushawishi. Ndio maana mastaa mbalimbali wakubwa wamekuwa wakimiminika huko Mashariki ya Kati, Saudi Arabia. Mkwanja. Sababu ya nne ni ishu ya mkwanja. Yanga ile ambayo Msuva alikuwa akiichezea ni tofauti kabisa na hii. Kwa nini? Hii ni Yanga ambayo wachezaji wamesajiliwa kwa zaidi ya dola 150,000, zaidi ya milioni 377, na hata kuwalipa mishahara mikubwa ya kufikia hadi dola 10,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 25, na hata posho zinaweza kumvuta Msuva kurejea Jangwani. Sababu ya mwisho ni kukaa bila timu. Kukaa bila timu kwa mchezaji hushusha thamani yake, hivyo Msuva anaweza kuchangamkia dili la kujiunga na Yanga hata kama itakuwa kwa miezi 6 ili asikae bila timu, maana Januari na Februari atakuwa na majukumu ya kitaifa huko nchini Ivory Coast. Hivyo inaweza isiwe rahisi kupata timu ya kuichezea baada ya fainali hizo. Kujiunga na Young Africans inaweza kuwa moja ya karata yake muhimu, huku akiwa na hesabu nyingine, maana Msuva bado anajiona kuwa na nafasi ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Hizo ni sababu tano ambazo zimefafanuliwa vizuri na mwandishi wa Mwanaspoti Elia Solomon kama sababu tano zinazoweza kumvutia Msuva kusaini ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Una nafasi kutuandikia kupitia comments hapo chini, nini maoni yako kuhusiana na sarakasi hizi za usajili wa Simon Msuva ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.